Malumbano yananukia baina ya wabunge wa kaunti ya Uasin Gishu na Gavana Jackson Mandago baada ya wabunge hao kuleta mswada wa kutaka asilimia 40 ya pesa za miradi ya maendeleo.
John Wanyama ana taarifa hiyo kwa kina.
Kwa miaka 6 iliyopita, Gavana Jackson Mandago amekuwa akitumia pesa hizo kwa miradi ya maendeleo, jambo ambalo wabunge hao wanasema maeneo mengine yameachwa nje.
Kila wakati wananchi wamekuwa wakilalamika, wanakuja public participation na maoni yao ambao huwa wanatoa na hoja asifuatilii. Kila wanauliza walipitisha wakati uliopita na this time round hawajapitishiwa. So ombi langu, hii bill itakuja italeta usawa katika kaunti ya Uasin Gishu kwa ward 30.
Chenye MCAs wanaomba ni ile fedha ambayo inaenda kwa mashinani, wananchi wenyewe waamue priorities yao. Wananchi wenyewe wakubaliane kwamba wanataka kufanya nini mwaka huu, pesa ikikuja next year tena waamue wanataka kufanya nini.
Hasa wakati hii muhula wa pili wa gavana, hatujaona maendeleo yoyote ambayo imekuja hapa. Tuko na matatizo mbali hapa na pale, lakini hatuoni hii pesa uelekea wapi.
Wabunge hao wameongeza kuwa kila wadi na mahitaji yake tofauti, na wanataka wakaazi wenyewe kujiamulia ni miradi gani wanahitaji na kuchunga pesa zao wenyewe.
Pia ita increase kitu inaitwa oversight, itaondoa hii corruption, kwa sababu mwananchi atajua barabara yetu tuliweka 10 million na mwananchi atasimama na hiyo 10 million akifanya oversight pamoja na kiongozi wao. Lakini yenye sisi tunapangia hapa juu na kuwapelekea, hatutaki kuwapea BQs, hatutaki kuwapea plan. Tunaenda tunakuambia hii barabara inaundwa bila kuwaambia ni shilingi ngapi.
Mimi kwa sababu na serve for the second term, hakuna kitu nitajivunia kwamba tumefanya, kwa sababu kila wananchi wanalia wakisema hatawajaona maendeleo, na hii ni kwa sababu ile hoja ambayo wanatoa asijafuatwa kulingana na mahitaji ya wakaaji ya sehemu hii.
Kwa mfano Kapsoya, sisi ni watu ya town, mahitaji yetu na mashambani ni tofauti. Ingekuwa vizuri sana tupate pesa zetu, tukae chini, tugawe kwa 5 clusters.
Mara kwa mara tumekuwa tukipitisha fedha 2.4 billion kwa 5 years na hatujapata chochote maendeleo hapa, ikizingatia kwamba Kapsoya ward ni moja ya ward tatu ambazo zinaongoza kwa revenue collection Uasin Gishu County.
Wakazi kwenye wadi zote 30 katika kaunti hii wameunga mkono kikamilifu mswada huo, huku wengine wakitaka asilimia 50 zaidi.
Ingekuwa mzuri tungepewa asilimia 50 kwa mia, tukue 50-50.
Huwa tunakuja hapa tunapitisha, lakini bajeti inaposomwa sisi tunaona chenye tumesema halipo.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.